Tunamwomba Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto aje huku pwani aone yale madhara yanaowafikia watoto wetu na jamii yetu, kwa sababu haya masala hatutaki yapelekwe kibiashara na siasa. Ile kanuni iliyotolewa pia wakati ule haikutolewa kiutaalamu, ilitolewa kisiasa. Hatuwezi kufeva kaunti mbili na tukaumiza nchi mzima, kwa sababu mokokaa leo waumiza watoto katika nchi mzima. Mokokaa kutibu ambaye ameathiriwa na mokokaa ni vigumu kushinda hata kuathiriwa na zile dawa nyingine za ulevi. Kwa hivyo sisi ombi letu, ili kuwe na usawa, ni lazima watu wote wasikilizwe, wasikilizwe wanaonufaika kiuchumi na wasikilizwe wanaodhurika kiakili na afya na elimu na kijamii.
Twaiambia serikali kwamba wawache double standards. Serikali lazima iwe na uadilifu, wasifanye double standards. Leo wenda Central Province kudai lika ya haramu kwamba haifai, ya wadhuru watu. Leo watukua pesa za kuwapa wakulima wa mongokaa ili wanufaishe waboreshe maisha yao na biashara yao. Leo watu wale wale, serikali ile ile yapiga vita kila aina madawa ya kulevya, lakini mongokaa kwao si madawa ya kulevya. Imebuniwa kitengo cha NACADA, wamesema, wamewapa nafasi kusema na wamesema ukweli. Leo inkwa wasikilizwa wanasiasa wa kutoka kaunti mbili, waachwa Wakenya wote. Twamwambia rais wetu kuwa muadilifu.
Leo tuko hapa, jibu moja peke yake kwa rais wetu mpendwa, rais wa Wakenya milioni 50. Rais, wewe sio rais wa Rift Valley na Central. Wewe ni rais wa Wakenya milioni 50. Watu wamekuja kwako na wanatoa kilio chao, wewe unawasikiza haraka bila upande wa pili kusikiza. Mr. President, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ana haki ya kupata maji safi, elimu na matibabu. Leo vipi unageuza katiba mwananchi awe mwendawazimu na awe mzombi? Hatokubali katika nchi ya Kenya yoyote yule ya kwamba atatulazimisha wapwani kuweza kutumia vitu ambao inaharibu vijana wetu. Mr. President, umesema ya kwamba utamtuma waziri wako wa kilimo kukaa na viongozi wa Mombasa. Na tunasema hivi, hatuna haja na waziri wa kilimo kuja Mombasa. Tunakuhitaji wewe uje Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa.
Waziri wa kilimo kutoka huko huko.
Kwa hivyo Mr.
Ana shamba la.
President, wewe ni mtu mchaji Mungu na unaenda kanisani. Biblia na Kurani inasema atakapokujia mtu upande mmoja ni lazima usikize upande wa pili.
Mkoka ni kitu vibaya sana kuliko hata dawa nyingi. Tafadhali ukuje muone watu wako, mkae chini, tunakuelezea shida wote. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Unajua Mungu amekupewa ni masikio mbili, sio moja. Kwa nini? Ni hikma, ni hikma. Ukisikiza moja inamaanisha bado hujasikiza mwingine. Sasa tafadhali mkuje msikize sisi.
Kwanza ningependa kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa viongozi wetu, haswa magavana wa jimbo la Pwani, na nina imani hata zile kaunti ambazo zimesalia kama Lamu tayari washaongea na wamekubaliana kwa umoja wetu sote tutapigana na hili janga la Muguka. Jambo la pili, ningeomba tena magavana, hili jambo tumeanza, that was the first step.
Jambo la pili, tuwekeni bylaws ngumu zile kali kabisa, ili mtu akipatikana na jambo hili tuweze kujua ni hatua gani wataweza kuchukuliwa, mfano wa fine kubwa ama kifungo ambayo itaweza ku minimize ili jambo la mgokaa. Jambo lingine tumekuwa tukifuatilia katika mitandao, magavana wetu wamechukua hatua kutulinda sisi sote wananchi wao, na kule tumeona viongozi wa Embu nao badala ya kueleza hoja zao kwa nini mgokaa unafaa kuuzwa kwa watu wetu wa pwani, wameanza na matusi, wametukania viongozi wetu. Kitu tunaomba sisi ni wapole, sisi ni wangwana, lakini heshima idumu kwa watu wote.
Mimi sheria zangu nataka kumkumbusha Mheshimiwa Rais ni matatu ama sheria tatu. Ya kwanza ambayo nataka nimwelezee ni Narcotics Drugs and Psychotropic Bill, ambapo kemikali ya cathinone ni moja katika zile ambazo iko ya kwanza, na hiyo ndio inayopatikana katika high concentration katika mgokaa. La pili ni kwamba the same chemical is found in Schedule 1 katika sheria za Amerika na Uingereza, ambapo yeye ametoka huko juzi. Kama hatotusikiza sisi wa Pwani, ampigie simu Rais wa Amerika amuulize kwa nini ameiweka katika Schedule 1, na ni kwamba imeshinikizwa, haitakikani kabisa, na ni moja katika kemikali inayoharibu vijana kwa ubaya sana, aidha utatibika ama usitibike kabisa. Sheria ya pili nataka kumkumbusha Bwana Rais Mheshimiwa ni kwamba masala ya yeye kusikiza upande mmoja na akatoa moja kwa moja directive, conflict of laws article number 191 ameitumia section number 2, lakini hapo hapo katika hiyo sheria tunamkumbusha section number 4 inatupatia nguvu sisi kama watu kutoka county kuipinga ile section number 2. Section number 4 itatusimamia na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutatumia sheria ya Kenya kuipinga ile number.